Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mimi naitwa Belela Erasto, ni mwenyekiti wa CHEMCHEM Ligi. Kama kawaida yetu tulikuwa na mzunguko wetu wa kuzunguka kanda tatu. Tulishafanya kanda ya magharibi, tulishafanya Mwada. Sasa leo tuko Olasiti kwa ajili ya kumalizia hitimisho letu, na naamini sasa tunavunja huu mzunguko kwa ajili ya kwenda kuanza ligi ya CHEMCHEM Ligi ambayo tunategemea kuanza mwezi huu wa 9. Tunataraji kuanza, na ndio maana leo tumeona pia tuna vijana wadogo, tunataka tuanze na under 18 mpira wa wanawake wa miguu. Tunataka tukuze vipaji vya watoto wa kike hasa kuanzia wa under 18. Tunataka tukuze kwa kupitia mpira wa miguu. Sasa tunataka tuwahamasishe, tuhakikishe mpaka tunawakuza watoto wa kike mpaka tuhakikishe wanaweza kucheza kabumbu ya uhakika.
Kwa majina naitwa Martin Ben MNG'ONG'O, Meneja Mradi CHEMCHEM Association. Kama mnavyoona bonanza letu linaendelea, na bonanza hii ni katika vile CHEMCHEM Association tunakuwa na CHEMCHEM Safari na NGO. Katika safari ile faida inayopatikana tunairudisha kwa jamii, ambayo katika jamii tumejikita kwenye masuala ya michezo, ambayo kuna vijiji, katika vijiji 10 tumeweza kufanya bonanza ya michezo, ambayo leo ni tunahitimisha bonanza hii, ambao tumeweza kuona timu mbalimbali zikishiriki na tumeweza kurudisha michezo katika vijiji, na unaona kama mpira wa wanawake, mpira wa vijana, unaona kama mpira wa watoto. Hii yote ni katika kuibua vipaji vya watoto katika maeneo yetu yanayotuzunguka na kuweza kuwa pamoja na kuweza kutambua vipaji vyao na kuweza kutumikia taifa lao. Target kuu ni kuibua vipaji vya watoto, vijana na kuweza kuviendeleza vile vipaji, na katika vile vile katika kuwezesha swala la uhifadhi katika mazingira yanayotuzunguka. Mashindano kama haya yanasaidia sana kupunguza matokeo ya ujangili kwa sababu yanawafanya vijana na watoto kuweza kufocus katika mazoezi na kuweza kutambua umuhimu wa mazoezi, kwa sababu katika mazoezi siku hizi michezo ni ajira.
Majina yangu naitwa Dorcas Emmanuel, nasoma shule ya sekondari Ngaiti. Hapa hivi tumekuja kushindana michezo kwa sababu michezo kwanza inatusaidia sisi wenyewe wanafunzi kuinua kwanza, yani kwanza ni kipaji. Kwa hiyo michezo inatusaidia. Pili, michezo inaweza kumpatia mtu ajira, mfano katika maisha yake baadaye anakuja kuwa mtu mkubwa kutokana na michezo.
Sisi kama wanafunzi na mabinti tunaipokea vizuri sana michezo kwa wasichana, nao na sisi tujumuike katika mipira ya miguu, ina faida pia kwetu. Kwanza michezo ni kwanza unachangamsha viungo vya mwili. Cha pili hauwezi shambuliwa na magonjwa mara kwa mara, na tutacheza kwa bidii na tutaenda mbali sana. Ukijiunga katika mchezo wa mpira yoyote, yani michezo aina yoyote, unaweza kuepusha vitu vingi. Kama katika mahusiano, hauwezi kukumbuka tena kujiingiza katika mahusiano, yani akili yako itakuwa ina straight tu.
Kwa majina naitwa Shabani Lacha, ni kiongozi timu ya Under 18 ya Minjingu. Tunashukuru sana CHEMCHEM, mwekezaji wa CHEMCHEM League kwa kutusaidia kuwekeza kwenye michezo, na tunashukuru pia kwa sababu anatusaidia katika miundombinu, facilities za michezo kama uwanja, tunapata jezi kila mwaka, tunapata mpira, na sasa ameanza na kututengenezea uwanja kila kijiji. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa mwekezaji.
Kwa majina yangu ninaitwa Samuel Melami, ni mwenyekiti wa kijiji cha Minjingu. Na tunaona kupitia CHEMCHEM Ligi vijana wetu pia wanakwenda kuimarika kiafya, lakini pia itainua vipaji ya vijana na itasaidia pia angalau kuondoa magrupu fulani ambaye wakati mwingine vijana wakikaa wanaweza wakawa katika mazingira fulani ambayo si mazuri, lakini wakishiriki sana kwenye michezo, michezo itawaimarisha kiafya, lakini pia watakuwa wanabadilishana mawazo wanapokutana kila wakati. Kwa hiyo mimi niseme mimi kama mwenyekiti wa kijiji cha Minjingu, mimi naomba nichukue nafasi hii pia kuishukuru CHEMCHEM Ligi kwa namna ambavyo basi wamejitolea kusapoti swala la michezo, lakini pia kwa sababu tuna wawekezaji wengi na tuna taasisi nyingi ambazo zimetuzunguka, nilikuwa nafurahi sana nao wangejifunza kupitia kwa CHEMCHEM waweze nao kuweza kusapoti swala la michezo.
Mimi naitwa Daudi Melengori, ni mwenyekiti wa kijiji cha Olasiti. CHEMCHEM Foundation anajitahidi sana kuimarisha vijana wetu Kuwaweka katika mazingira mazuri, hasa vijana hawa ambao wamemaliza shule za msingi au ambao wako manyumbani, wanaimarisha kielimu, lakini pia ni pamoja na michezo. Hivi sasa kama alipokuwa kusema mwenyekiti wa CHEMCHEM Foundation alisema kwamba tumetoka sasa hivi kuangalia kichwa uwanja wa mpira pale kijiji cha Olasiti. Kwa hiyo tumeona nao wameridhia kwamba basi kwa kipindi hiki watajenga. Maeneo mengine wamejenga, lakini kwa bahati mbaya sisi hatukupata mpango huu wa ujenzi wa shule ya nani eneo la mpira. Lakini kwa sasa hivi tumeenda kuona na kweli wamelibeba na wamenihakikishia kwamba basi kwa kipindi ya mwezi huu wa 8 watakuwa kwenye site kutengeneza uwanja huo.
Hii ndio Chapride brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.